Hii ni Ayo TV na millardayo.com kutokea Zanzibar. Mimi naitwa Said Diswaga. Kamanda polisi mkoa Mjini Magharibi Zanzibar, Awadhi Juma Haji, amesema jeshi la polisi Zanzibar limejipanga kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 27 na Oktoba 28. Kamanda amesema jeshi la polisi lipo tayari kudhibiti vitendo vya uvunjifu wa amani vitakavyojitokeza kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 27 na Oktoba 28. Kamanda polisi mkoa Mjini Magharibi Zanzibar ametoa onyo kali na kukiri pia watatoa kipigo cha mbwa koko kwa yeyote atakayevunja amani.
Mazoezi ni sehemu ya chakula cha askari niseme, sababu askari bila mazoezi huwezi ukawa uko mkakamavu. Kwa hiyo kilichofanyika leo ni mazoezi ya kawaida ya utayari kama nilivyosema, lakini pia ni doria ya kuweza kuzuia makosa hasa katika yale maeneo ambayo yanakuwa na vitendo vya uvunjifu wa sheria na matukio madogo madogo ya hapa na pale. Ni sahihi, ni utayari, na kama mnavyojua tunaelekea katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika siku ya tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka huu, na sisi jeshi la polisi tuna wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika katika hali ya amani na utulivu pamoja na usalama. Kwa hiyo sisi ni moja ya kujiweka tayari kwa ajili ya kuzuia jambo lolote ambalo litaweza kuhatarisha usalama. Lakini niseme kwamba mpaka sasa hivi hali ya mkoa iko shwari, hakuna tukio lolote la uvunjifu wa sheria ambalo limetokea kwa kipindi chote tangu kampeni hizi za uchaguzi zimeanza hadi hivi sasa. Lakini ni lazima na sisi kama watu wa kulinda usalama tuwe tumejipanga na kujiimarisha vizuri. Na niseme kwamba jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi tumejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba uchaguzi mkuu wa tarehe 28 Oktoba mwaka huu unafanyika katika hali ya amani na utulivu, na niwaondoe wasiwasi wananchi wale ambao wanaodhani labda kuna vitendo ambavyo vinaweza vikasababisha kuleta vurugu. Sisi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba hakuna yeyote ambaye anachafua au anafanya vitendo ambavyo vinakwenda kinyume na sheria.
Kwa mujibu wa sheria za uchaguzi wa Zanzibar, kuna kura ya awali tarehe 27.
Kwa yule ambaye anadhani kwamba anaweza akafanya vitendo vya uvunjifu wa amani kwa siku hiyo, nimtahadharishe, ni vizuri akafuta mawazo hayo, kwa sababu tutamshughulikia vizuri zaidi na anaweza akapata kipigo zaidi ya kipigo cha mbokoko. Ya hawa wanaosema, nadhani nikasema ni wanajifurahisha, kwa sababu tume imeshaweka wazi kwamba ni makundi gani yanatakiwa kwenda kupiga kura kwa siku hiyo. Sasa yule ambaye atajitokeza au hicho chama kinachosema kwamba na wao siku hiyo watatoka kwenda kupiga kura, ni dhahiri kwamba wanaelekea kutaka kufanya vurugu, na fursa hiyo hawataipata na jeuri hiyo hawana. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tutawashughulikia vizuri sana. Kwa hiyo niwatahadharishe wananchi wasifuate hayo maneno ambayo wanashagiishwa kwamba na wao watoke siku hiyo. Kwa hiyo niseme kwamba ambaye hahusiki na uchaguzi au upigaji wa kura wa hiyo ya tarehe 27 asije akathubutu kusogea katika vituo vya kupigia kura. Akipigo cha umbokoko, kwa maana ya kwamba tunamshughulikia vizuri sana, na wala sipendi kupepesa au kumung'unya maneno. Ni kweli tutamshughulikia vizuri zaidi yule atakaye thubutu kutaka kuleta dosari katika uchaguzi huo au upigaji kura wa siku ya tarehe 27 Oktoba. Na ndio maana jeshi la polisi lipo kwa ajili ya kulinda usalama pamoja na mali za watu. Sasa yule atakayejitokeza ni dhahiri kwamba analeta uvunjifu wa amani na tutamshughulikia vizuri sana. Mimi niwatoe shaka wananchi wa mkoa Mjini Magharibi katika tarehe zote hizo, tarehe 28 na wale wanaohusika na kura ya mapema wajitokeze kwa wingi kwenda kutimiza haki yao ya kidemokrasia na kikatiba kuwachagua viongozi ambao wanawataka kwa ajili ya kuwaletea maendeleo.
Na hizi ni ripoti kutokea visiwani Zanzibar. Mimi naitwa Said Diswaga.